Sikio mpate kujua, fahamu kuwa nawapa mafundisho. Msiache sheria yangu, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, pole mpenzi wa mama yangu. Akanifunza, akanambia, moyo wako uyahifadhi maneno, shika amri ukaishi. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito mema. Ujiepushe nayo njia ile ya waovu, tena geuka ukaende zako. Na sisi tulio watoto kwa Baba atupendaye, maagizo aliyotuachia, sheria zote ni kwa faida yetu. Hebu fikiria kama kuwa na isingekuwa kosa dunia leo, hali yetu ingekuwaje? Maelekezo kwa kitu chochote yasipozingatiwa, ndugu mpendwa, hatutafika twendako. Mwanangu sikiliza, shika maagizo yangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi duniani. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito
Sadaka ya shukrani.
Mama aliyeugua muda mrefu alipokuwa hawezi kabisa, akiwa kitandani mwake alifanya ibada. Akiwa amechoka sana, hawezi fika kanisani, aliomba apelekewe sanduku aitoe sadaka ya shukrani. Aliomba apelekewe sanduku aitoe sadaka ya shukrani.
Rudisha,
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huo ni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora.
rudisha. Hivyo
Peleka moyo wako, mimina kwake, kuna siri katika shukrani.
rudisha,
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huo ni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora.
rudisha. Hivyo
Peleka moyo wako, mimina kwake, kuna siri katika shukrani. Wasubiria baraka gani ndugu? Ndipo umwambie Mungu na shukuru, kuna mengi ameyatenda, hujasema asante.
ila
Kama wagonjwa vitandani wanamshukuru Muumba wao, kitu gani cha kuzuia rafiki usimshukuru Mungu wako?
ni wewe
Moyo uliona shukrani kwa Mungu wazidishiwa baraka tele.
utabarikiwa. Wewe rudisha,
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huo ni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora.
rudisha. Hivyo masumbufu wewe, kisha
Peleka moyo wako, mimina kwake, kuna siri katika shukrani.
rudisha,
Rudisha shukrani kwa Mungu, hata kama huo ni sababu ya kufanya hivyo kwako katikati ya shida, maana hujui mapenzi yake vile yalivyo bora.
rudisha. Hivyo masumbufu wewe, kisha
Peleka moyo wako, mimina kwake, kuna siri katika shukrani.
shukrani rudisha kwake,
Shukrani rudisha kwake,
shukrani rudisha kwake,
shukrani rudisha kwake,
rudisha.
kwake.
Haleluya! Unajua Pastor Shafi, nikaona waimbe tu wimbo wa pili kwa sababu unajua sio kila mtu pia anafuata mhubiri. Yani sio kila mtu kwamba Pastor Mbwambo mhubiri ni issue. Yaani kuna mwingine tu amekuja kwenye kambi au asikize Nyarugusu, abarikiwe hivyo, amuone Yesu katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tupeane balance, kila mmoja abarikiwe kivyake. Haya ni makambi, usiwe na stress, relax, Bwana yuko mahali hapa. Napasha tena. Haleluya! Siku ya Alhamis. Hivi nimesema siku gani? Siku ya Alhamis. Siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi. Hivi nimesema siku gani jamani? Siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi tutakwea kwa Bwana jioni kwa dhabihu za shukurani. Hatuwezi kuzidiwa na wagonjwa vitandani ambao wanapumulia oksijeni, lakini bado wanaweza wakasema nina jambo la kumshukuru Mungu, bado ametunza maisha yangu. Kwa Alhamisi tutakuwa hapa tukimlingana Bwana, tukimwambia Bwana tunashukuru, tukimwambia Bwana tunaomba upokee shukrani zetu, asante kwa wema uliotutendea. Jamani, Bwana asifiwe. Na hiyo sadaka hatutaitoa tu kwa namna unavyoifahamu, hapana. Kesho hivi ni lini? Jamani, kesho ni lini? Siku ya kesho kama jioni saa hizi, wachungaji, makuhani ambao Mungu ametupa heshima ya kuwahudumia watoto wa Mungu, tutakapokuwa katika makambi haya, kesho tutawagawia bahasha wenyewe. Yaani sisi wenyewe makuhani tutasimama hapa, tutawagawia bahasha, kila familia itachukua bahasha, na ukichukua bahasha tutaomba kwa ajili ya Mungu aongoze familia yako katika dhabihu ya kumshukuru Mungu ya makambi ya mwaka 2025. Na wewe ukichukua bahasha uendi kufanya mambo ya kawaida. Unaenda nyumbani kwako, unaita mke wako kama unaye, unaita watoto wako kama unao, unaita mume wako kama unaye, unaita familia yako, halafu mnaomba, halafu mnamwambia Bwana, jichagulie sadaka katika nyumba yetu. Halafu kile Bwana anachowaongoza hicho ndicho ambacho mkikubaliana kama familia, sijui ni ng'ombe, sijui ni gari, sijui ni kiwanja, sijui ni fedha, sijui ni mali, isipokuwa tu msitoe mke. Maana kuna mtu naye anaweza akajichanganya hapo akasema Bwana, mimi huyu mke naamua tu kwamba Bwana pokea sadaka hiyo na aende kanisani, aende hivyo. Hizo tu ndo hatutapokea. Lakini chochote Bwana atakachokuongoza ya kwamba hii ndiyo dhabihu, na ngoja niwaambie kuna siri katika kumshukuru Bwana. Ipo siri kubwa mno. Na nitaongea kitu fulani hapa. Lakini familia ikishaomba, Bwana ameongoza sadaka, halafu wanaiombea pia sadaka yao, wanainenea, wanamwekea Mungu maagano kwenye familia. Wanaomba, wakimaliza wanaitia kwenye bahasha yao, kama ni kiwanja wanakiandika, wanaweka hapo, kama ni gari wanaliandika, na kesho wanalileta wanalipaki hapo, na linajulikana kabisa hiyo ni dhabihu ya kumshukuru Bwana kadiri atakavyotuongoza. Halafu siku ya Alhamisi yenyewe watakaokusanya sadaka hiyo, wala sio mashemasi tena, kwa herini, watakusanya makuhani wenyewe. Unajua katika Israeli walipokuwa wanakwea kwenye dhabihu za shukurani, makuhani walikuwa wanasimama. Israeli inakuja inatoa, Israeli inakuja inatoa. Halafu wakimaliza kutoa, makuhani walikuwa wanatamkia matamko ya baraka ya mwaka mzima, tena waende wakamshangilie Bwana. Kwa hiyo na sisi Alhamisi tunasimama hapa, na mimi nitakuwa kwenye sanduku fulani hapo, nitakuwa tukiwatamkia matamko. Pastor Izungo, unatamka matamko, alafu hatutakuwa na haraka. Alhamisi hatuna haraka. Yaani unamtamkia pastor, mchungaji, unatamka matamko mpaka moyoni mwako usikie kimeenda. Yaani kuna kitu kimekutoka katika jina la Yesu.
Kwa hiyo familia ikija inatamkiwa, familia Masalakulangwa Msurupwete, Bwana awabariki dhabihu yenu, Bwana awatendee mema, Bwana awafungulie malango yenu. Yaani ni kutamkiwa, unamshika mkono kuhani, kuhani anakushika mkono, umeweka dhabihu yako hapo, halafu yani anakutamkia tu, anakutamkia kama kuna vitoto anaviwekea mikono, anavibariki, anasema basi familia yenu na iende hivyo, pokeeni baraka za Bwana. Wakitoshea wanakuja wengine. Afu hata hivyo tuko wengi, masanduku mengi, tuna haraka ya kwenda wapi? Hivi nimesema ni siku gani hiyo? Kwa mfano wewe unakosaje? Na mimi nimekuwa na kawaida, kila kambi lazima niandae dhabihu ya kumshukuru Mungu. Na naomba niwaambie, Bwana amenitendea mengi mno. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo mkubwa mno katika jina la Yesu. Na sijui tutabatiza wangapi, sijajua kisima kikoje pastor. Ni kikubwa? Ni kikubwa eh? Tutabatiza wawili, tutabatiza na Pastor Izungu. Hata kama wako hawa. Hivi nimeenda mbali mno. Hata kama yuko mmoja, yani tutafanya namna tumbatize wawili tukiwa kisimani. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja niwaambie, ubatizo ni sherehe. Watu wanamkiri Yesu. Halafu kama mbinguni wanadili na mtu mmoja na wanasikia sherehe, wanakuwa na shangwe. Tunatafuta mia, tunawapeleka wapi? Kwa hata kama ni mmoja tutambatiza, na tutambatiza kwa mbwembwe zote katika jina la Yesu. Ndugu Masalakulangwa Msurupwete. Hatuna haraka. Kwa kuwa wewe mwenyewe kwa moyo wako wa kupenda umemkiri Yesu kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Mimi Mchungaji Joshua Mangare Mbwambo ninakubatiza katika jina la Baba. Afu unaweka pozi kidogo. La Mwana. Unaweka pozi kidogo. La Roho Mtakatifu. Huko kwenye huko Nyarugusu watakuwa kisimani pale wanazunguka. Unasikia wanasema namna gani? Wakisema tu amina, ukingoni wa Yordani inaendelea. Okay. Ndugu Masala unampachika taratibu, sio we ukimuua taratibu. Halafu unamtoa, unachukua henga chifu unamfuta, unamtamkia maneno ya baraka kwamba nenda, Bwana akupatie ushindi, Bwana akusaidie, Bwana akutegemeze, alafu anatoka kisimani. Ni kama kuna mtu amebatizwa huko zamani anasema au nibatizwe upya. Sawa. Chote kubatize katika jina la Yesu. Ikitokea kuna mtu kambi huwa unanunua zawadi. Nimependa wao wanawake wanasema Alhamisi watanunua vitabu. Lakini kuna vile vitabu vya familia ambavyo ni kumbukumbu ya makambi. Ninaomba ukinunua kitabu nitakuwa mahali hapa unaniletea na kupigia ka ujumbe fulani. Bahati nzuri Mungu amenijalia na kamwandiko kazuri, na sio kama najisikia na mtu tu Mungu. Kwa hiyo nakuandikia ka ujumbe pale, nikikuona umekaa Kiingereza na kupiga ujumbe wa Kiingereza, nikuona umekaa Kibongo na kupiga Kibongo, ukikaa vibaya ukisema thela thela na kuandikia Kipare. Yaani nakupa ujumbe wa kuanza mwaka ambao utakapokuwa unausoma na familia yako itakuwa baraka katika nyumba yako. Alafu nakuwekea na sahihi yangu pale, naam, na tarehe, unaenda hivyo. Mwisho wa matangazo. Matendo ya Mitume sura ya 5. Hivi nimesema Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Tusome. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe. Jamani, aliuza nini? Kama hamjafika semeni ni wasubiri. Kama mmefika semeni amina. Na wale mnaotushangaa ili kambi aliko hivyo. Akazuia kwa siri. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka, akaanguka, akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana, vijana, hawa ni vijana. Wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika vijana. Hata muda wa saa 3 baadaye, yani baada ya Anania kuzikwa, baada ya Anania kuondoka, naye anasema mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mmepatana? Mmepatana kumjaribu Roho wa Bwana. Angalia, angalia, miguu yao wanaomzika mume wako ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa, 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 akafa. Wale vijana wakaingia, wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Mwenyezi Mungu yeye ambaye neno latoka kwake, na alivuvia hili neno la mafungu 11 ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, yalete tafakari katika timamu, si tu timamu za akili zetu, lakini timamu za ndani za mioyo na fahamu zetu, katika jina la Yesu, amina. Baba, hujatuleta kwenye viwanja hivi ili kutuua hapa. Maana kama ungetaka mmoja wetu hata maisha yake yakome, hata tu tusingeweza kufika mahali hapa. Ila ninachokielewa, una mpango wa kutuokoa, ndio maana umetuleta mpaka mahali hapa. Na kwa sababu hiyo, acha neno lako lilete wokovu katikati ya maisha yetu. Katika jina la Yesu, amina. Anania na Safira ni moja kati ya waumini wa kwanza kwanza ambao kimsingi wanapopata habari za Yesu wanapokea kwa shangwe, wanasema na mimi nitakwenda nikimtumaini Yesu. Kwa hiyo ni waumini ambao wamepata fukuto la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yao, na hivyo wameamua kuwa sehemu ya jamii ya waaminio. Kanisa lile la awali walikuwa wana mtindo, na jana tuliona wanauza mali zao, wanauza vitu vyao. Na ngoja nikwambie, ilikuwa mmoja akiuza kitu chake, fedha thamani yote anaiweka kwenye miguu ya mitume, halafu mitume wanaamua namna ya mgawanyo. Hawagawanyi kama unavyotaka uliyeleta, ila wanagawanya kwa kadiri ya mahitaji ya wote waliopo, maana walifanya vitu vyote kuwa shirika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeleta milioni 7, lakini wakipima mahitaji yaliyo kwako, wakipima mahitaji ya mwingine, wakipima mahitaji ya mwingine, wanaweza wakaanza na wengine ambao mahitaji yao ni makubwa zaidi, na wakawa wamegawia, hata wewe mwenyewe uliyeleta usiingie kwenye mgao. Na wote waliofanyiwa hivyo hakukuwa na tashwishi katika nafsi zao, maana Kristo aliijaza mioyo yao, na hivyo penzi na pendo na ukarimu na roho ya furaha na kufariana, wakaona ni vyema, ni sawa. Kwa hiyo anasema, ukisoma sura ya 4 anasema walipokuwa wanafanya hivyo walijisikia furaha, walijisikia amani, wanaleta, wanagawanyiwa, na mwisho wa siku kila mtu anasema hakukuwepo mwenye mahitaji, maana vitu vyote vilifanywa kuwa shirika. Anania walipoona na Safira mke wake wakasema, hii kitu mbona kama ni nzuri, na si tuuze. Kwa hiyo wakatoa nadhiri, jamani akina Petro, mitume, jamani na sisi tunaenda kuuza. Kwa hiyo tukiuza tutaleta. Haya, nendeni. Ni kama wenzao wanawaambia tunawaombea, nendeni, mkono wa Mungu uwe pamoja nanyi katika biashara hiyo, nendeni na Bwana. Kwa hiyo wakaenda, maandiko yanasema wakauza, na walipomaliza kuuza ndipo shida ilipoanza kuingia, baada ya kuzikamata njururu, baada ya kukamata fedha, tamaa ikawaingia katika mioyo yao. Sijajua nani alianzisha hako kama mchezo. Nilikuwa nafuatilia sana kwamba hivi kati ya Safira, maana Safira ni mwanamke, kati ya Safira au Anania, hivi nani alikaanzisha kaagenda?
Kama bana vipi? Wewe kwani shilingi ngapi? Na najua aliyefanya biashara kwa akili zangu tu ndogo hizi hizi za wali na ugali. Yaani naona kama ni mwanamume alifanya biashara. Sasa wazo sasa kwamba nani ametoa wazo kwamba tusipeleke zote? Hivi samahani kidogo, we mwenyewe ukicheki, yani ukicheki kati ya mwanamume na mwanamke, nani hilo wazo anaweza akatoa? Naam? Sijasikia, mwanamume au mwanamke? Kuna mtu anataka kuunga anasema, pastor, mbona hiyo kitu ni wanawake? Si walianza kula matunda tangu Edeni huko? Vyovyote vile, lakini inaonekana mwanandoa mmoja akaleta wazo. Lakini sasa tupeleke zote. Hasa zote, hafu unaelewa system ya pale. Unaweza ukashangaa tusipate choo. Hafu sauti kama ya kike hivi. Ni kama wanaangalia mahitaji walionayo na fedha zilizopatikana, wakisema wapeleke zote, halafu wao watatumia nini? Shaka ikaingia katika nafsi zao. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba bwana, zingine tufiche, zingine tupeleke. Halafu ili tusiwe na nani, wewe tangulia, wewe nenda. Kwa hiyo baba akatangulia kwa. Na unajua kipindi kile naamini ya kwamba hata watu wakiuza, unajua, ngoja niwaambie, mwenye hela huwa anajulikanaga tu. Kwa inawezekana hata Anania siku hiyo pozi lake la kuingia kanisani kwa mitume lilikuwa limeshabadilika. Vipi? Hamjambo hapo? Jamani, Anania anasalimiaga hivi. Mbona kama, na wanasema ukimwona mtu anajitenga tenga sana na watu, huwa kuna mambo haya. Moja ni aidha ana dhambi au ana hela. Yaani mwenye dhambi anaona kama kila mtu akimsogelea ni kama anamuona hivi. Kijana alikuwa ameweka mbele peke yake, amerudi nyuma, anasema jichanganye na wenzangu. Anania anaingia, anaulizwa, vipi? Maana ameweka mitume. Halafu inawezekana anaweka kwa pose kabisa. Ya kilichouza ni hicho hapo. Nampenda Roho Mtakatifu ambaye anapoujaza moyo wa mtu anamfunulia mtu ambaye mwanadamu hawezi kuyaona. Petro akasema, Anania, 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 kuna swali. Ni yote. Halafu Anania anajibu tu, anasema yeah, ni yote. Unajua, ngoja niwaambie, ndio maana jana tuliomba tukamwambia Mungu atusaidie asitupatie roho ya ukaidi. Unajua, unaweza ukawa na ujasiri kiasi kwamba huwezi kuogopa dhambi, na ujasiri huo ukiendelea maana yake ni kwamba wewe hata moto huogopi. Kwa ni yote. Unajua siku hizi kuna washiriki ambao hata uwaapishe kwa Biblia. Yaani unamwambia kabisa, bwana, shika Biblia hii, anasema nipe. Si Biblia, eti kuapa. Ilikuwa ni zamani ndio watu walikuwa wanasema kama ni kuapa kwa Biblia mimi siko tayari, naomba niseme ukwe. Lakini kuna watu wa siku hizi wananyoroa ukaidi hata waogopi. Sasa Biblia, sasa nipe. Nipe. Na wanaapa kabisa. Mimi sijachukua, kama nimechukua nife saa hizi. Na mtu ameshika Biblia kabisa. Na anawekewa kichwani na hafi. Uone Mungu alivyo wa rehema. Lakini anamwambia Anania, mbona? Na napenda swali, napenda Anania anavyoiweka, Petro anavyoiweka. Anasema, hivi kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Hilo ni moja. Hata unataka kumdanganya Roho Mtakatifu. Alafu anaambiwa hujamdanganya mwanadamu bali umemdanganya Mungu. Maandiko yanaposema kisa hicho, maneno yanapomalizikia, maandiko yanasema Anania akaanguka akafa. Saa 3 baadaye mama anakuja. Mama aliyepata hela. Mama ambaye mume wake ana hela. Na ninaweza nikampimia ule muondoko. By the way, niwakumbushe kidogo. Maana ya jina Safira Ni beautiful, yani ni kitu fulani hivi kizuri. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba kulikuwa kuna uzuri fulani wa Safira ambao ulikuwepo. Yani kwa tafsiri ni kwamba ni mwanamke fulani ni mzuri. Kwa hiyo amesadifu hivyo. Alafu cha ajabu Anania maana yake ni kwamba Mungu ana rehema lakini ana huruma. Lakini cha ajabu ni kwamba rehema hizo na huruma hizo Anania alizichezea. Kwa hiyo inawezekana mwanamke anaingia na kokoko zake, anaingia na viatu vyake pale, ni kama anawacheki wakina mama wengine kama wana taarifa juu ya fedha walizonazo, kama wana news ya kwamba wameuza kiwanja, na pengine anaingia hapo kokoko. Unajua kuna namna ya kutembea ukiwa na hela na usipokuwa na hela. Hivyo akina mama mpo au mmeshaondoka? Na ni vizuri mama, kama mme wako kazifuma, tafuta muondoko katika jina la Yesu. Kama hajazipata, changanya miguu kwenye maombi chapu. Yaani ukiona tu yani mtu anatembea hivi, jua bado. Kuna namna wanatembea inaonyesha kwamba huyu mtu tayari hivi. Na nyenye mkinicheki mimi ninavyotembea tayari au bado? Na najua mnamaanisha Roho Mtakatifu eti, maana wachungaji hatunaga hela. Sasa tafsiri yake ni kwamba anaingia kwa muondoko na ni masaa matatu. Unajua mimi nasemaga wakati mwingine, pastor wa familia utanisaidia. Unajua hata wangeamua waende pamoja, unajua Safira angeweza kupona eti. Maana anapoona mume wake amekufa chapu, si anaweza akasema, ah baba, nisemepo tu ukwe. Lakini Safira hana taarifa. Na mbaya zaidi, ina maana watu wote wa pale waliokuwepo hakuna shosti wa Safira. Hata ambonyeze kwamba hivi tunavyoongea hivi mumeo marehemu. Kimya. Maana wakati mwingine mtu anaweza kazipata alafu hataki tena story na watu. Sasa watu watakwambiaje ubuyu? Na ubuyu mwingine sio tu ubuyu wa umbea, ubuyu mwingine wokovu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kila ubuyu ni wahovyo wewe. Kuna maubuyu yanaweza ukayapata yakawa ndio kupona kwako. Mama hana shosti wa kumwambia mwenzako hayupo hivi tunavyoongea. Mama anaingia. Anaulizwa, Safira, vipi? Ni yoyote hii? Ah, ni yoyote kama alivyosema Anania mpenzi wangu, ya hiyo ndio tuliyouza. Yani yake wamekubaliana. Yani wanake ni kama siri yako siri yangu, lako langu langu lako. Haya. Petro anamwambia, Safira, imekuwaje? Hivi imekuwaje lakini? Mbona kama mnaonekana mmekubaliana katika uovu? Safira, miguu ya vijana iko pale nje. Na sijui kwa nini leo sitaongea na vijana. Lakini hawa vijana nao walikuwa wajabu mno. Wanazika mtu ndani ya masaa matatu. Wanarudi na wanachukua maiti waenda kuzika te. Vijana unajua wasipotumia nguvu katika kanisani wanaweza wakajikuta wanazika tu. Na hiyo imeshaenda hivyo. Maandiko yanasema miguu ya watu waliotoka kumzika mume wako iko mlangoni. Halafu Petro anamjulisha ya kwamba hivi tunavyoongea, Safira, hivi tunavyoongea wewe mwenyewe ni marehemu, kwa hiyo wanakuja kuchukua wakakuzike. Samahani mnisaidie kidogo. Hamwambii wewe ni marehemu, anamwambia hivi wanakuja kukuchukua wakakuzike. Nauliza swali, kwa hiyo wanamzika mfu, wanamzika akiwa amekufa? Afu na mimi nimeulizaje? Yani wanamzika akiwa amekufa au wanamzika akiwa hai? Naam? Akiwa ame? Hasa saizi anamwambia wanakuja kukuchukua wakakuzike, kwani ameshakufa? Naomba niwaambie, kabla kifo cha kimwili wakati mwingine akijaja, cha kiroho hutangulia. Na ukiona unaanza kufa kiroho, ujue cha kimwili hakiko mbali. Mungu nisaidie. Ni kama anaambiwa sasa hivi dakika ulizonazo ni za kufa na kupona. Yaani maana yake ni kwamba ukichange mindset kidogo kwa sekunde unaweza kubadilisha story. Lakini kwa sekunde unaweza ukajikuta ya kwamba taarifa yako, bora hata Anania hakujua kama anakufa. Lakini Safira alitangaziwa msiba wake kabla ya kifo chake. Na cha ajabu uone ya kwamba mama naye ni jeuri.
Yaani mimi ningekuwa mimi kwa moyo nilionao, mimi ni muoga mno. Na ndio maana nagundua ya kwamba mimi nitaenda tu. Mimi mambo ya moto sipendi. Sasa huyo anaambiwa kabisa wanakufa, lakini bado anakaza. Yeah, yaani ni kama anasema, yeah, nipo hapa. Tukiona hicho kifo. Kweli bwana. Kaenda. Wakazikwa wangapi? Mambo mawili tu ya kujifunza jioni ya leo tukapumzike. Moja. Moja. Kamwe, kamwe usiruhusu choyo itawale nafsi yako. Kamwe. Kamwe usiruhusu choyo. Choyo. Nazungumza habari ya choyo. Kamwe katobadani. Usiruhusu choyo ikaujaza moyo wako. Choyo ni hatua kinyume cha imani. Choyo ni zao na pando la Ibilisi. Ibilisi anapoujaza moyo wa mtu, tokeo linalotokea kwa nafsi ya mtu, zao linalozaliwa katika maisha ya mtu ni choyo. Ni kama unasema hivi, palipo na choyo pana shetani, na palipo na shetani pana choyo, na kinyume chake ni hakika. Palipo na Kristo pana pendo, na palipo na pendo pana ukarimu. Choyo ina pakeji yake inayotembea nayo. Choyo ina mashaka. Mtu mwenye choyo ni mtu ambaye haridhiki na kile alichonacho na ana mashaka ikiwa kitapungua itakuwaje. Choyo. Na mimi huwa nasema hata kama una sura nzuri kiasi gani, kama una choyo upendezi. Narudia tena, hata kama una shepu kiasi gani, ukiwa na choyo hupendezi. Shetani anapoingia kwenye moyo wa mwanadamu, cha kwanza anachokifanya ni kumfanya mikono ya huyu mtu iingie kwenye jaribu la kuona ya kwamba kwa kweli siwezi nikakunjua mikono yangu na mimi nisalie na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kunazaliwa kitu kinachoitwa ubinafsi, umimi, yani mimi, yani mimi, mimi kwanza, mimi sijashiba, mimi sijavaa, mimi sijavaa vizuri, mimi sijaendesha, mimi, mimi, mimi. Ona muomba Bwana katika kambi la Tegeta, Bwana atuepushe na roho ya choyo. Tuliweke vizuri ili somo liliwe tamu. Anania, ili ijulikane ana choyo au hana choyo, haikujulikana kabla ambapo hawajauza kitu. Yaani mtu asiye na kitu hawezi kujulikana kama ana tabia gani. Huwezi kujua mtu mkarimu ama mtu mchoyo, ni mpaka apate kitu ndipo inapoweza kugundulika ya kwamba tabia yake ni ipi. Na ninapenda Waswahili wanapoliweka wanasema pata pesa tujue tabia yako. Yaani watu wakikuangalia hivyo wanaweza kujua kwamba ni mpole, ni mtu mcha Mungu, ni kwa kuwa tu wasija kutembelea. Tabia ya mtu inajidhihirisha pale anapokuwa na kitu. Naomba niliweke vizuri ili somo liwe tamu. Ukiona Mungu ameweka kitu kwako, naomba nikutafsirie jioni ya leo, hilo ni jaribu kwako. Narudia. Ukiona Mungu ameweka kitu kwako, kaa chonjo, hilo laweza kuwa jaribu kwako. Naweka sentensi nyingine ya pili. Ukiona umetoa kitu kwa Bwana, kaa ukijua hilo ni jaribu kwa Mungu wako. Narudia. Ukiona umetoa kitu kwa Bwana, ujue umempa Mungu jaribu. Nataka niliweke vizuri kabisa. 24:1 Zaburi, maandiko yanasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Dunia na wote wakao ndani. Ina maana wote ni mali ya nani? Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo hii suti ni mali ya nani? Nendeni pole. Naulizia hivi, hii suti ni mali ya nani? Unajua kuna watu ni washambenga mno. Yaani kwa sababu suti inaonekana kama nimevaa mimi, wanasema ya Bwana. Pochi yako ni ya nani? Unajua vitu vya wengine ni rahisi kusema vya Bwana. Lakini vikija upande wako kuvisema kama ni vya Bwana inahitaji roho nyingine. Unawezaje kuniambia viatu namba 39 ni vya Bwana na ninavaa mimi? Lakini hata hivyo na mimi nabishaje kwamba ni yangu na neno la Mungu linasema kila kitu ni mali ya Bwana? Kwa hiyo nauliza, suti ni mali ya nani? Hayo magari ni mali ya nani? Na ninajua mlisema ya Bwana wote, hakuna aliyepaki hata moja. Walioyapaki wametulia kimya, wanasema sasa hapo mchungaji twende pole. Na hatuendi pole. Iko hivyo hivyo ya kwamba kila kitu ni mali ya Bwana. Naomba niongee vizuri. Mwanadamu anapozaliwa haji na kitu chochote. Na ninaongea jioni ya leo ya kwamba mwanadamu anapokufa haondoki na chochote. Hata wakisema wamvalishe chochote hakina thamani kwake. Na ndiyo maana wakati fulani nampenda yule Alexander Mkuu, alipokuwa anakaribia kufa akasema maneno haya. Akasema, naomba nikifa mambo matatu yafanyiwe kazi. La kwanza, moja, ninaomba jeneza langu libebwe na madaktari bingwa. Halafu la pili, kwenye jeneza langu ninaomba mikono yangu kwenye jeneza. Unajua jeneza watu wakizika mikono inakuwa ndani na kila kitu. Lakini sasa kwenye jeneza langu naomba mikono yangu itolewe nje. Kwa hiyo iwe inaonekana iko nje, alafu ni mwili uwe ndani. La pili hilo. La tatu, ninaomba fedha zangu zilizo kwenye akaunti na mali zangu zote na dhahabu zangu ziwe zimetandazwa chini, ili mwili wangu, mwili wa marehemu utakapokuwa unapitishwa upite kwenye hela, upite kwenye dhahabu. Wakamuuliza Alexander Mkuu, maana yake ni nini? Na yeye akasema, nataka iwe tangazo kwa dunia ya kwamba kwa nini madaktari wabebe. Hiyo ni tangazo ya kwamba hakuna daktari anayeweza kuokoa maisha ya mwanadamu maisha yanapokoma. Lakini naomba iwe tangazo ya kwamba mikono yangu inapokuwa nje iwatangazie umma ya kwamba sikuondoka na chochote. Lakini la tatu, nataka watandaze dhahabu na fedha ili iwe tangazo ya kwamba hata hivyo ninavyokanyaga juu yake havikunisaidia. Mungu akikupa kitu si kwa sababu wewe ni wa thamani ama wewe ni bora kuliko wengine. Ni kwa kuwa yeye katika ubora wake na hekima yake ameona vyema akupatie wewe. Haujanielewa? Unapozaa mtoto haimaanishi ya kwamba wewe una mayai bora. Nenda pole mamdogo. Na kuna wengine wanapenda hizo story, unasikia ya pastor, mimi kwa ninavyoona kizazi changu kiko karibu. Kiko karibu na wapi? Yaani pastor, unajua mimi, yani hata uzazi umenishinda kwa sababu yani nikiguswa, yani ni mimba, yani ni uzazi uko karibu sana. We mama mdogo, uzazi uko karibu. Hiyo si ni hekima ya Mungu tu akupe wewe. Mwingine anazaa vitoto maskini ya Mungu, vina akili, vinafaulu, anasema ya of course wamelisi kutoka bibi yao. Yani walikuwa wewe mama mdogo wewe. Sisi wengine hatukuwa na mabibi wenye akili au? Ni hekima tu za Mungu katika hekima yake. Na unajua Mungu anaamua ampe nani, amnyime nani kwa hekima yake, kwa utukufu wa jina lake. Acha kututambia hapa. Oh bwana, unajua mimi nafanya kazi kwa juhudi sana ndio maana ninacho. Wewe unasomaje? Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, basi ukumbuke ya kwamba Bwana ndiye akupae uwezo wa kupata huo utajiri. Bwana ndiye anayekupa uwezo.
Naomba niwaambie wanadamu wenzangu, Mungu alivyotuumba kila mmoja wetu katika hekima yake ameona huyu ni mgaie hichi, huyu ni mgaie hichi, huyu ni mgaie hichi. Yaani ni mgao katika hekima ya Mungu. Na wengine ndio maana anasema pastor alikuwa anafundisha habari ya karama, mwingine anampa 5, mwingine anampa 1, mwingine anampa 2, mwingine katika kumuumba anamuumba mrefu, anamuumba mfupi, mwingine anamuumba mwembamba, anamuumba mnene. Lelelele lelelele. Ifarati, huyu anampa hela, huyu anampa usingizi, huyu yaani. Pointi yangu ninachotaka kukisema jioni ya leo ni hichi, ya kwamba ukiona kuna kitu chochote bora Mungu amekiweka kwako, mtukuze yeye, lakini kaa chonjo, hilo laweza kuwa jaribu kwako. Tulisema Mungu akikupa kitu ni jaribu kwako, na naomba nikuongezee kidogo kwenye hichi kitu Mungu anachokupa. Sio tu kwamba Mungu ni jaribu kwako kwa Mungu, ni jaribu kwako pia kwa shetani. Una mfano? Ndio. Na mifano miwili. Ibrahimu alipopewa mtoto Isaka, Mungu alimwahidi mwenyewe, lakini cha ajabu Mungu anamjaribu mwenyewe. Anamwambia sasa, nipatie mtoto. Sasa nataka kuuliza swali, hivi Mungu, kama ulikuwa na shida na Isaka, kulikuwa kuna haja gani ya kupitishia kwangu? Si wewe ungetengeneza mazingira ya kwamba umchukue? Yaani unanipaje alafu unataka tena? Hilo lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahimu. Amepewa na Mungu, alafu Mungu mwenyewe anataka. Na Ibrahimu ukisoma kitabu cha Wazee na Manabii anasema akawa anajiuliza uliza, hivi ni ya Mungu, sauti ni ya Mungu kweli? Anaambiwa ni mimi, si ndio mimi nikwambia utoke Uru ya Kaldayo? Sauti ni ile ile. Ile sauti iliyokuambia nitakupa mtoto 15 mwanzo ni hiyo hiyo. Bana, ni wewe kweli? Sasa ni mimi nataka mtoto huyo. Nampenda Ibrahimu, na Mungu atusaidie tupate roho hiyo ya kushinda jaribu la Mungu. Ibrahimu akasema sawa, twende. Dogo, twende. Story mnaifahamu, kisa ni kizuri tu, lakini kinaonekana kwamba anamfika pale anataka kuchinja. Anaposhika kisu tu achinje, Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahimu, hacha, hacha. Sasa, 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 sasa hivi. Huko nyuma nimekuita baba wa imani, nimekubariki ni kweli. Sijakubariki kwa kuwa kuna kitu umekifanya, la hasha. Nilikubariki kwa matashi yangu, lakini hapa, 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 hapa nimeelewa ya kwamba wewe unanicha mimi. Na kwa sababu hiyo wewe ni mbarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Hilo lilikuwa ni jaribu kwa Ibrahimu. Pastor, mfano mwingine, Ayubu. Ayubu sura ya kwanza utagundua ya kwamba Ayubu anabarikiwa kwa mali, anabarikiwa kwa watoto, tena watoto 10 wa kike na wa kiume. Mali. Hey, hey. Hafu shetani anakuja. Maana nimemwambia kila jaribu la Mungu lilipo shetani hayuko mbali. Kwa hiyo usikize sauti ya Mungu au usikize sauti ya shetani, lakini wote wawili wako karibu. Mungu mwenyewe anaanza kwa kujitapa. Maana ni kawaida kuwajaribu waliowapa mali. Vipi, umemwona mtu wangu huko? Mtu wako yupi? Ayubu. Ayubu huyu nani wa Usi hapa nani? Huyo huyo. Sasa Ayubu sana kutegemea kwa sababu ya mali na nini na nini, nasema we Ayubu huyo gusa. Gusa mali zake, unaongelea habari ya mali. Pepea. Ayubu wala atikisiki. Akaambiwa ni afya, umembariki afya. Akaambiwa afya, gusa. Si huyo hapo Ayubu. Hapa chini hapa. Mgusa. Majipu mwili mzima. Alafu maandiko anasema katika hayo yote Ayubu hakufanya dhambi. Kauli anayosikika ni hii tu: Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lifanye nini? Wewe unaweza. Kuna mwingine anapopewa, yaani Mungu amemwonyesha mwenyewe mtaji, amempa kabisa mtaji wa biashara. Ukipepewa kidogo tu ibilisi anatikisika hapo. Naomba mniombe. Saa hizi mimi ninapata hali ngumu sana. Nitakuja nife na pressure. Nini? Mali zangu. Yaani biashara imeungua yote. Labda nikacheke kuna watu wamenitilia uganga. Wewe. Na Mungu anasema, usinilimpa mali mwenyewe. Si anirudie mimi aniambie mtaji unayoyoma. Lakini naomba niwaambie, Mungu pia Anaposema katika hilo tulicho, unajua ni Mungu anayetupatia mali, anayetupatia kitu, alafu anasema katika vile ninavyokupatia ninaomba unirudishie sehemu ya vile nilivyokupatia. Nataka nikujaribu nione kama unanitii, lakini nione kama unanipenda. Sawa, nitakupa, lakini na mimi nataka nikujaribu, nirudishie. Hivi samani Mungu, kwani una shida? Zaburi ya 51 anasema kama ningelikuwa na dhiki ya mafahali hata nisingewaambia, maana mimi sina shida, hayawani ni wangu, vitu vyote ni vyangu, ni mali yake. Na naomba niwaambie watu wa Mungu, hatutoi chochote kwa Mungu ili kusababisha chochote kiendelee kwa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuendeleza vitu vyake bila mchango wa mwanadamu. By the way, hata tukisema tunampa Mungu, tunaweza tukampa nini sisi? Bahari ni yake, samaki ni wake, wanyama ni wake, wewe unatoa nini? Hata ya magari ni ya kwake, maana akili ameweka kwa mwanadamu namna ya kuyatengeneza ni yake. Utampa nini Mungu? Kipi unaweza ukasema mwajitapa kwamba hichi naweza kumpa Mungu? Kipi? Maana ukisema mtoto ni katika hekima yake amemweka huyo mtu mtoto kwenye tumbo la mtu. Maana ni yeye anayejua achanganye mbegu, achanganye yai, atokee mtu, aweke mwiti, aweke miguu, aweke mkono, aweke nini. Ni yeye mwenyewe. Sasa ukisema unampa, unampa nini? Unajua nilikuwa naongea na watu fulani wanaolima mahindi, wanasema ya mwaka huu nimepata hasara, sijaweza sijarudisha gharama zangu katika mazao, kwa hiyo sioni kama kuna zaka yoyote na sadaka yoyote. Hujarudisha gharama zako? Wewe Mungu amerudisha gharama zake? Twendeni taratibu. Kwani wewe wakati unapanda mahindi, ulipanda mahindi mangapi? Jamani, twendeni taratibu tu. Kwani nyinyi hampandagi mahindi huku? Yaani kuja mjini tu ndio mnaifanya kama mashamba mmesahau eti. Mnajizima data eh? Tunapanda mahindi mangapi huko chini? Inategemea na kabila. Kuna wengine wanapanda matatu na wengine mangapi? Na kuna kabila hujawahi ona wanapanda pia ngapi hilo? Wanapanda hapo labda tuseme mawili kwa mujibu wa kabila langu. Wakipanda mawili wanafukia. Hivi samani kidogo, mbegu unadhani natakiwa ijifanyeje huko chini ili iweze kuzaa? Na ioze. Mliojibu mmepata. Swali dogo tu, kama mbegu ulizopanda zimeoza, zilizoota ni za nani? Maana za kwako zilifanyaje? Haya basi tufanye haya basi tufanye hivi kwamba sawa zimeoza, lakini basi zilizozaliwa bado ni za kwako. Haya basi, ili mbegu ikue inahitaji maji, si ni kweli? Mvua inatoka wapi? Samahani, umeulizia bili ya maji ya gharama za mvua kunyesha kwenye shamba lako ni shilingi ngapi? Yaani mbinguni wametumia shilingi ngapi kunyweshea shamba lako? Haya basi tufanye hivyo kwamba gharama uzijui, sawa. Haya, weka na hewa, si ni kweli? Weka na mwanga wa jua, si ni kweli? Unajua hiyo jua wanalipia shilingi ngapi? Unit ngapi? Haya tufanye hizo gharama pia ni bure. Haya, bua sasa linapanda lile. Unajua gharama ya bua mbinguni ni shilingi ngapi? Kwa sababu wewe mbegu zako mbili zilikuwa na bua. Na bado ardhi tumeifanya ni yako basi. Bua limepanda. Haya, muhindi umetokea. Ule muhindi ili mahindi yakae, kunahitaji kuwa na gunzi. Wewe unajua gharama ya gunzi wanauza shilingi ngapi gunzi? Haya, tufanye gunzi nalo ni bure. Mahindi uliyopanda yalikuwa mangapi? Kwenye ile gunzi kuna mahindi mangapi? Kama kweli unataka kurudisha gharama zako, chomoa punje mbili ulizopanda, zile zingine mrudishie Mungu. Kila mtu akae na pasu kwa. Hata hivyo ule muhindi nao unavalishwa majani, si ni kweli? Inaitwa packaging. Na hiyo package imefanyika mbinguni na hawafanyi kwenye ganda moja. Unakuta yani kuna watu alafu wanachukua mahindi ile kwa hasira, tunachukua kwacha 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 kwacha. Unatoa tu maganda ya watu. Unajua gharama za maganda yale na alivyo magumu. Ninaomba Mungu leo atupatie sensi katika timamu zetu ya kwamba tunapotaka kutoa sio kwa sababu Mungu hajatoa, Mungu ametoa, ndipo na yeye anasema na mimi naona ni kujaribu katika vile nilivyokupatia. Mungu hawezi kumjaribu mtu ambaye hajampa. Mungu hawezi kumwambia Mungu Ibrahimu namtaka Isaka wakati hajazaa Isaka katika tumbo lake. Sasa Mungu ameruhusu hivi, Yeye anamjaribu mtu kwa kumwambia sehemu ya mali zako naomba unipatie mimi. Lakini na yeye anasema Malaki 3:9-10. Anasema leteni zaka na sadaka, leteni zaka kamili ghalani mwangu. Alafu anasemaje? Mukanijaribu kwa njia muone kama sitafungua nini ya wapi na kufanyeje. Sio kuchuruza, kumwaga, kumimina nini. Na usichanganye fungu, hajasema kumimina hela, amesema kumimina nini? Japo hela yaweza kuwa sehemu ya baraka. Na kuwamwageni mibaraka hata isiwepo nafasi ya kufanya nini au. Lakini sasa shida iko hivi. Mnaona hapa mwanadamu alipopata mali, Mungu alikuwepo na shetani alikuwepo. Halo? Kwenye hili jaribu la hichi Mungu alichompatia mtu. Hapa pia katika agizo hili hili ambalo Mungu analitoa kwa mwanadamu kwamba arudishe, shetani yupo na yeye yupo. Yeye anasema mwanangu, niamini mimi, tegemea ahadi zangu, nijaribu katika njia hiyo. Shetani anakuambia, hivi wewe ulienda wapi shule? Hivi ukitoa unapunguza au unaongeza? Na ukweli twendeni taratibu. Hivi una 10,000. Halo? Umetoa zaka 1,000. Halafu ukatoa sadaka shilingi ngapi? Kiukweli kabisa imebakia ngapi? Naomba mnisaidie, zimeongezeka au zimepungua? Hapo ndio jaribu la shetani linapoanzia. Anasema sasa wewe umetoa 2,000, zimebaki 8,000. Unaweza kusurvive na 8,000? Ukipiga mahesabu mahitaji yako yenyewe tu yako 14,000. Kwa hiyo unagundua pia hata ukiipeleka ile 2,000, hata kilichobaki bado pia akifanyeje? Akitosha. Na shetani yuko hapo pembeni anakuambia sasa wewe fanya cha msingi hapa. Yaani wewe fanya hivi, fanya hivi. Angalau of course wale watu pia waone kama na wewe uko around, unajua umepewa kazi kanisani na nini na nini, wapige jero. Wapige jero zaka, alafu wapige jero pia nini? Sadaka. Wao wenyewe watajijua hivyo. Ndio kile Petro anasema, kwani unamdanganya Roho wa Mungu? Kwani kilipokuwa chako sili kilikuwa mali yako? Kwani hata hivyo umetumwa na nani kuja kuleta? Si ubaki nacho? Lakini kuna wengine wanasema sasa of course hii zaka naielewa, unajua zaka ni ya Mungu, kila unaweza ukafa na nini na nini. Yaani mambo hayo unaweza ukashangaa msiba na nini, basi ngoja nipeleke. Lakini andika zaka tu, sadaka hapana. Tafsiri yake ni hii, namtii tu Mungu lakini mapenzi na yeye sina. Shukurani kwake sina. Nina mambo yangu. Na naomba niwaambie, wale walaji wazuri wa zaka na sadaka, kuna vitu viwili huwa vinawapata. Moja kinaanza mashaka, na mashaka huwa ni adui wa imani. Imani maana yake ni kwamba una uhakika na ahadi za Bwana, na kwa kuwa una ahadi za Bwana unamtumaini Bwana, unaenda ukimtumaini Bwana. Hata kama umetoa, we unajua ya kwamba sijatoa, nimeongeza, maana nategemea ahadi za Bwana ya kwamba nikimjaribu katika njia hiyo, yeye atanipatia. Na kuna wengi wanafanya patapotea bila kujijua. Wanaacha kutoa 2,000 ya zaka na sadaka, wanajikuta ya kwamba wanasababishiwa matibabu. Maana huko nyuma anaanza kusema basi mmelaaniwa kwa laana. Unashangaa hospitali wanasema tunahitaji 750,000 na 8,000 ulionayo haitoshi, na inabidi ukachukue mkopo tena kwa ajili ya 800,750 kwa ajili ya matibabu. Ni kama Mungu anakuambia zangu haziendagi, ila kuna mfumo tu wa kuzirudisha. Kwa hiyo ni kuchagua tu, uwe umerudisha ukiwa umetulia mwenyewe upeleke kwenye sanduku, au nichukue kwa namna yangu mwenyewe hata tukikutana Muhimbili. Yaani ni namna tu unaweza ukaamua kwamba unataka kutoa kwa sampuli gani, lakini kutoa hiyo itaenda tu. Na unajua kitabu cha Mambo ya Walawi 27:30 anasema zaka yote ya nchi ni yangu, alafu ni takatifu kwangu. Mwanadamu anapokula zaka anamtangazia Mungu ya kwamba mimi ndio huyo Bwana ambaye anaila. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hamtambui Mungu. Kwa hiyo ukisema nitakwenda nikimtumaini Yesu, nataka nikwambie hiyo ni slogan tu ya makambi, na huna unachomaanisha hata kidogo. Wanaomwamini Yesu, choyo sio sehemu ya maisha yao. Naomba niwasaidie wacha Mungu wenzangu. Kwa nini Mungu anatuambia tutoe? Si kwa sababu anataka kujaza kwenye hazina yake, kwa sababu ana uwezo wa kuwahudumia watumishi wake bila zaka zenu na sadaka. Una mfano? Ndio. Elia alikula kwa zaka ya nani?
Nawauliza, ndege si walimletea chakula kule kunguru? Hapo kuna zaka ya mtu. Na chakula alichokikula mulo mmoja tu, lakini siku 40. Unajua watu wengi wanataka muujiza wa kula kila siku. Mungu akitoa muujiza wake mmoja tu, siku 40, mtu hahitaji kula chakula. Lakini kamlisha mwenyewe. Kwa hiyo hatutoi ili kujaza kitu kwenye ghala. Pastor, kwa hiyo tunatoa ili iweje? Ngoja niwaambie. Kutoa ni mfumo mbingu zilizouchagua wa kutubandikia tabia ya Yesu Kristo. Ya kutubandikia tabia ya mbinguni kabla hatujaingia mbinguni. Kutoa ni mfumo wa kimbingu wa kuondoa choyo kwenye maisha yetu. Kuna mchungaji mimi nilimpenda sana, alitoa mfano wakati namalizia jioni ya leo. Alitoa mfano. Akasema bwana, kuna pasta mmoja alikuwa na parachichi kubwa. Sasa yule pasta akalikata ile parachichi kubwa afu zuri, walikuwa Uganda wanasoma. Akajikatia kipande kidogo, alafu akampa huyu pasta mwingine lipande likubwa. Sasa huyu pasta mwingine akalipokea lipande likubwa, lakini yule mwenye parachichi mwenyewe ana kipande kidogo. Akamuuliza, bwana, mbona umenipa likubwa mno na umebaki na kidogo? Halafu nikikuangalia usoni ni kama sasa parachichi ni lako. Kwani unikatie kidogo? Ujikatie kidogo? Sio nikatie tu, wewe kidogo nipe, mimi kikubwa baki. Na bwana, niko hapa, niko kwenye mazoezi. Mazoezi ya nini? Ya kuondoka na choyo. Yaani ni kweli naumia, wewe kula, lakini najua mimi ninapona. Naomba niwaambie wacha Mungu wenzangu, toa katika ukarimu unapona choyo. Na katika kupona choyo unapokea tabia ya ukarimu ambayo ni tabia ya Yesu, na walio na Yesu wanafanana na Yesu, na kwa sababu wanafanana na Yesu, Yesu ataona fahari kuwaingiza katika makao ya milele. Wale wenye choyo wanatangaza wazi ya kwamba shetani ameijaza mioyo yao, na hakuna mwenye choyo atakayekanyaga malango ya mbinguni. Pastor, malizia vizuri. Wanandoa wenzangu, tusipokuwa makini tunaweza tukaleta balaa katika familia zetu. Ni kama naongea wazo la pili, nasema hivi, nenda pole na mawazo ya hovyo mnayokubaliana wapenzi wawili, kwa sababu kama hayataleta msiba wenu, yanaweza yakaleta msiba kwa watoto wenu, na kama hayataleta msiba kwa watoto wenu, yanaweza kuleta msiba katika kizazi chenu. Muombe Mungu wewe na mwenzi wako, si tu kwamba muokoe nafsi zenu, lakini pia muokoe nafsi za watoto wenu. Muombe Mungu si tu kwamba muokoe nafsi za watoto wenu, lakini muombeni Mungu awasaidie, huenda muokoe nafsi za vizazi vyenu. Kuna watu siku hizi wanawafundisha watu, wanawaambia toa hata kama usipobarikiwa wewe toa. Ngoja niwaambie, neno la Mungu ni kweli na niamini. Ukitoa anabariki. Ishi hapo. Tumeingia kwenye mashaka mengi. Unaweza ukatoa lakini unaweza usipate. Unafikiri ni kubeti huko? Unabeti na mbingu? Yaani Mungu aseme uongo? Na yeye anasema kwenye maandiko, mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Hasa wewe unataka kuweka shaka kwenye neno? Tunaishi katika kizazi ambacho siku hizi hakiamini neno. Sasa mwanangu unaweza ukatoa Afrika ndio imekula hivyo. Wewe, maandiko yako wazi. Anasema mkanijaribu katika njia. Na ngoja niwaambie, kama kuna kitu Yesu anakipenda ni cha watu wanaomuonyesha wanamwamini wakati ambapo mazingira hayaonekani ya kwamba anaweza akafanya kitu. Pastor bwana, maliza bwana. Maandiko yanasema mumelaaniwa kwa laana, halafu ukisema kwenye amri za Mungu anasema nitawabariki wazishikao amri zangu. Halo? Lakini nitawalaani nini? Vizazi na vizazi. Hata cha ngapi? Nitawapatiliza maovu ya baba zao. Kizazi cha ngapi? Cha tatu. Cha ngapi hichi? Cha ngapi? Cha nne. Cha hao wafanyeje? Wanichukizao. Hebu njooni mbele tuombe. Changamkeni. Kuna maneno ni ya kuongea mkiwa hapa hapa karibu na mimi. Na uone mtu alivyo mbinafsi anasema ya nitarudi kwenye kiti changu hichi. Kiti chako, kiti cha kanisa hicho. Yesu unipendaye Wako na kimbilia. Sogeni tupeleke. Ni wewe utoshaye mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifishe mtu ambaye Kristo anakaa ndani yake. Kikikaa ndani yake, kikihifadhiwa, choyo kitafukuza upendo unaopaswa kuwepo kwa Mungu na kwa wanadamu. Naomba nikusaidie kitu kimoja jioni ya leo. Usihangaike kuondoa choyo, kwa sababu sisi kwa asili ni wabinafsi. Usihangaike na hicho, hutaweza. Nakupa ushauri jioni ya leo, hangaika Yesu aingie ndani yako, choyo itatoweka katika maisha yako. Yaani hata sasa hivi usije ukaomba hivi, Mungu nisaidie choyo, choyo iondoke, haitaenda. Kwa sababu sisi tuna maisha ya kutokuridhika. Tukivaa kiatu cheusi kunasema zambarau nacho na kihitaji. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna siku tutakayofika tukasema tumemaliza mahitaji yetu yote. Hakuna. Nimekuja kustuka, hata ukisema unajenga nyumba moja, roho tu inakuijia kwamba lakini ungepata na kwa gorofa. Ukijenga kwa gorofa mbili kama bado unaishi unasema lakini ningeongeza na nyuma kidogo hapo. Ndivyo tulivyo. Na waombea wacha Mungu wenzangu, na mimi Mungu anisaidie. Yesu aingie ndani ya mioyo yetu, atupe kuridhika katikati ya maisha. Kuna wengine hata hatuna raha, sio kwa sababu hatuna vitu, ila kwa sababu hatujaridhika na vichache au vingi Mungu alivyotupatia. Tuna haha tu. Hata hapa tukiambiana bwana sadaka ya shukurani, yani watu bado wanatafakari, yeah, of course unajua mimi nilishatoa sadaka ya nani, kwa nilishatoa, yani ni choyo tu inatusumbua. Alafu huwezi amini, nimekuja kustuka hivi karibuni na naomba niwasaidie. Kinanda punguza kidogo. Hii ni pointi ya maana mno. Nimekuja kustuka kidogo. Kinanda punguza tena. Nimekuja kustuka kidogo. Nimegundua wenye choyo hawaendi kokote. Yaani duniani wala mbinguni. Na nauliza, nasema hivi, nimegundua wenye choyo hawaendagi kokote. Duniani wala wapi. Pastor, katika uzoefu wangu mdogo nimegundua kuna washiriki wakarimu, unakuta ndio hao hao wanaongezewa baraka. Kuna mshiriki hapa hapa Tegeta, hata hapa Boko. Yaani kuna washiriki hapa ndio wamefanya hata makambi yanaendelea hapa. Wamejitoa na kujitoa na kujitoa tena. Na bado hao hao utawashangaa ndio wanajitoa sadaka na kujitoa tena. Lakini utashangaa pia ndio hao hao unasikia wanasema, ya pastor una nafasi kidogo 3.5. Alafu naomba nikwambie Pastor Shafi, ukiongoza washiriki ambao hawajabarikiwa ni kazi hujapata ona. Yaani wakiwa wana hali ngumu, hawana baraka, ni kazi kuongoza washiriki wa hivyo. Kwa sababu hata jema uwaambie hawako tayari. Tumaandike stika ni gharama, kwani hatujui hapa wanakaa wachungaji. Ni kwamba wanakwepa tu kuto. Ndio unasikia kuna washiriki huko wameingia tu, tunafikiri wachungaji tule nao chakula sawa, sina nini na nini. Wewe umekaa huko chini unahubiriwa, umekaa tu kwenye upepo. Mimi natoa jasho huko, bado tule sawa. Hiyo kanuni ya wapi? Si ni uchoyo tu wewe unakusonga. Tukila mapaja unakabwa. Huyo. Ila leo unapona katika jina la Yesu. Acha roho ya umaskini hiyo wewe. Utakufa na shida zako na shida za kanisa. Halafu nikuulize swali, tangu umeacha kutoa unaona mambo hayaendelei? Kwa mfano sikambi ile hujatoa hata 100. Wewe ukicheki ile kambi unaonaje? Matenti yapo hayapo? Mic zipo hazipo? Kibweta kipo hakipo? Kwa imekuja ijaja? Wachungaji wapo hawapo? Watu wanakula hawali? Sasa ila wewe sasa utatoka na hali ngumu hujapata ona. Acha mwaka 25, 26 inakungoja.
Ila kwa sababu Roho wa Mungu amekuhisi kuuma jioni ya leo na unapona, pokeeni baraka za Bwana. Niwaambieni kitu wacha Mungu wenzangu, kama nawabembeleza hivi, lakini ndio ukweli. Kuna raha katika ukarimu. Na nafsi za wakarimu hata tu wanaweza kuwa na wakati mwingine hata wana shida, lakini wana raha. Jamani kuleni, yani anazunguka, jamani ongezeni kidogo. Na unashangaa wageni wakitoka, tuna mambo yako nayo yananyoka. Ndio maana nikawaambia jana, kuna watu wanaishi na vitoto viwili lakini havishibi. Na kuna mtu anaishi na familia kubwa lakini kila mtu anashiba na wanakula kidogo. Ni kuchagua tu, maisha ni uchaguzi. Lakini naomba niwaambie, hatujihitaji kuwa wakarimu ili tupate mali za dunia. Tunahitaji kuwa wakarimu ili tupate tabia ya kimbingu. Na Bwana atusaidie. Pastor Mgwabi, njoo tuombe. Hivi nimetoa wito. Wangapi wanasema Mungu nisaidie, Yesu uingie ndani yangu ili choyo iondoke maishani mwangu? Bwana awabariki sana. Hamjanisikia? Bwana awabariki sana. Wala hamjanielewa, nasema hivi, Bwana awabariki sana. Au kuna watu pia pastor waombee kwamba wanataka kubatizwa ule ubatizo wa raha Ijumaa. Nyosha mkono wako pia. Mungu akubariki rafiki. Je, yuko mwingine mahali? Nyosha tu mkono wako. Muda wetu umesonga, lakini hatuwezi kukuacha, lazima tukuombee. Je, yuko mwingine mahali? Nimeona mkono wako kule nyuma. Mungu akubariki sana. Je, yuko mwingine mahali? Wewe nyosha tu mkono. Sisi tunatamani tuko. Nimeona mkono wako hapa, Mungu akubariki. Mama, nimeona mkono wako. Je, mnaweza mkasogea kidogo hapa mbele? Njooni tu hapa. Kwani hata hivyo tunaharakisha, tunaenda wapi? Dunia yenyewe inaisha hii. Njoo tu mama nani na fulani, njoo. Na wewe uliyekuwa kule nyuma, mpisheni njia. Halafu muulize jirani yako, wewe vipi umebatizwa? Watu wanaulizana habari za pombe, umekunywa nikununulie? Muulize mwenzako, umebatizwa? Kama hajabatizwa, msindikize mbele katika jina la Yesu. Yesu anasema wewe, tunakusubiria wewe. Kesha, kesha, njoo mbele, njoo. Kama Ijumaa unatamani ubatizwe, njoo. Hata kama ubaki peke yako, wewe njoo. Yesu, pisheni njia. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine mahali? Njoo tu. Unataka kutengeneza maisha yako, njoo. Njoo. Mungu akubariki rafiki. Tembea tu. Tembea uje. Tembea uje. Tembea tu uje. Naomba niwaambie washiriki wenzangu, ili nalimalizia, Roho amenikumbusha na mimi siwezi kukaa nalo. Tembeni tu mje, tembeni tu mje. Roho amenikumbusha siwezi kukaa nalo. Kuna watu mmekuwa waongo mno kwenye macho ya kanisa. Acheni huo utapeli, ni waovyo. Hakuna unayemdanganya. Kuna watu wanatoa ili walinde majina yao ya uongozi. Achana na hiyo kitu, ni ya kijinga mno, ni ya hovyo sana. Kuna watu wanatoa wanambalamsia Mungu, yani Mungu ukichukua buku, acha huo ujinga, huo ni utoto mno. Hiyo ni tabia tu ya choyo. Toa yote kama jicho la Mungu linavyokuangalia. Hata mwanadamu kama hajui chochote. Neema ya Bwana iwafunike jamani. Nasema hivi, neema ya Bwana iwafunike. Pastor, tuombe.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana Bwana jioni hii njema. Neno lako limenenwa masikioni mwetu na sisi tumelisikia. Mungu wetu, historia inafundisha. Kutoka kwa Anania na Safira tunajifunza mambo makubwa. Tuache choyo. Tusaidie Bwana, neno lako lipate nafasi katika maisha yetu. Tabia zetu ziweze kuakisi tabia yako Bwana. Tuweze kuwa watu wanaokutegemea wewe. Wakati mwingine tumekuwa na dini ya nje, lakini wewe unasoma mioyo yetu kama vile kitabu kilicho wazi. Hata kama yamejificha, wewe unayaona. Sasa Bwana ukatusamehe. Jioni hii tumetembea kuja mbele hapa, kila mmoja anajifahamu kama ni yeye binafsi, kama ni familia.
Unajua madhaifu na mapungufu yetu. Hata hivyo, Mungu wetu, wewe ni mwenye rehema. Vinginevyo tungekuwa tumeshazikwa kama Anania na Safira, lakini umetupatia nafasi ya pili. Huenda nafasi hiyo ndiyo katika kambi hili, tuondoke tukiwa tumefanya agano upya na wewe. Jioni hii kwa namna ya pekee sana, wana na binti zako wametembea kuja mbele hapa, wako tayari kwa ajili ya ubatizo, na sisi tunawaombea Bwana, maamuzi walioyafanya wewe mwenyewe ukayathibitishe, na siku watakapotoka katika wakaishi na kutembea na kutumaini wewe mpaka watakapovishwa taji katika ufalme wa mbinguni. Kuna wengine bado wana sita sita katika mawazo mawili. Usiku huu wape wasiwasi katika mioyo yao, wakafanye maamuzi yaliyothabiti ya kuchagua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa Bwana, ruhusu watu wako wakapumzike, patie mchungaji tena nguvu ya kuongea siku ya kesho. Endelea kubariki kambi hili, ndivyo tunavyoomba katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.